Na mkitaka kuwa mwanasiasa bora, Lulu, ni kwamba ujue pahali pa tofali usipatie jiwe na pajiwe usipatie tofali. Kwa kwamba kwa muda mrefu amejulikana kama mwenyekiti wa kampuni ya Royal Media Services ambayo inamiliki runinga za Citizen na inooro pamoja na vituo 14 vya redio vinavyoongoza katika matangazo ya lugha tofauti humu nchini.
Na mtazamaji, tunamzungumzia Daktari S.K Macharia, na jana mamlaka ya mawasiliano nchini ilimtuza tuzo ya mafanikio maishani katika tuzo za KUZA ambazo hufanyika kila mwaka.
Na wasichokijua wengi ni safari aliyoipitia Macharia hadi kufikia hapa alipo.
Kadzogunga na uhondo wa safari hiyo ya mafanikio.
Lifetime Achievement Award, male. Please let us put our hands together for Dr. Samuel Kamau Macharia, S.K Macharia Lifetime Achievement Award. Makofi.
Kwa mbwembwe na shangwe, jina lake Daktari S.K Macharia likahanikiza anga katika tuzo za KUZA usiku wa Ijumaa hii zinazotolewa na mamlaka ya mawasiliano nchini. Tuzo inayomfikia kwa juhudi zake za kukuza vipaji, kutoa ajira na kubadili maisha ya wengi tangu kuingia katika ulingo wa biashara.
There is an order from the lower court. We have told the police officers that they are in contempt of court.
Lakini sifa hizi kedekede za Daktari Macharia mwenye umri wa miaka 77 hazikukosa panda shuka.
It took me 141 days. This man you see here have crossed to go to America by bus from Ambassador Hotel through Uganda to River Nile.
Innovation Award goes to one winner, ladies and gentlemen, Royal Media Services.
Mwaka wa 1999 alianzisha runinga ya Citizen.
Ukiamua kupanda pantosha, utavuna pankwisha. Siseme kitu.
Ambayo inajivunia kuwa kituo nambari 1 kwa habari za kuaminika na stesheni yenye mnato zaidi. Serikali ikampa wakati mgumu wa kuimarisha stesheni hii. Wakati mmoja vifaa vya kupeperusha matangazo vikaharibiwa pasi na kujali gharama. Hata hivyo, hili halikumvunja moyo. Kampuni ya Royal Media Services ikaendelea kuvuma, runinga ya Citizen ikionyesha umahiri katika kuelimisha, kufurahisha na habari za kuaminika.
Kaa kitako, kwani kuanzia leo papa hapa tutakuwa tunakupa habari zaidi ya habari na sina la ziada.
Vituo 13 vya redio navyo vikakita mizizi na kutamba, bila kusahau runinga ya inooro iliyozinduliwa miaka 3 iliyopita na sasa inaongoza katika hadhi yake.
In the process, we've created many successful products. We are about to create another one that's going to be revolutionary in this industry called Viusasa. You'll all hear about it. It's going to change the way people consume media in this country. So,
as the first private indigenous station, we went through very trying moments, but we are there now.
Licha ya kwamba Daktari Samuel Kamau Macharia alikuwa na maisha magumu baada ya kuzaliwa mwaka 1942, amejulikana kwa ukarimu wake na kusaidia wanafunzi kuwafikia malengo yao maishani.
Mwaka 2013 akatajwa miongoni mwa watu 50 wenye ushawishi mkuu Afrika kwenye utafiti uliofanikishwa na shirika la Africa Report. Hongera Daktari S.K Macharia. Kazogunga, Runinga ya Citizen.